Ameweza kuzungumza. Kubwa lililotuleta hapa leo ni kutambulisha rasmi kwamba michuano ya Ndondo Cup 2022 itaonyeshwa rasmi kupitia chaneli yetu ya michezo ya TV3. Na ilivyokuja wazo la kwamba ni nini kingine ambacho kwa upande wa sports, local tournaments za sports, tuliwaza swala la ndondo na tukaona ni watu ambao tunaweza kupatana nao kwa sababu moja kuu. This time around Mkazuzu amezungumza kwamba kuna timu kutoka mikoani, na ikumbukwe kwamba kisimbuzi ambacho kina watumiaji wengi zaidi Tanzania ni Star Times. Makofi tafadhali. Na kwa sababu gani? Sababu kubwa ni kwamba kwanza ni rahisi au ni nafuu kutumia kuanzia, kwa sababu sisi ndio kisimbuzi pekee ambao unaweza ukaamua leo timu yako inacheza ukalipia kwa siku au ukalipia kwa wiki au mwezi. Kwa hiyo kwa matukio tulivyokaa chini na uongozi wa Ndondo Cup tukasema sisi tuko pamoja na tumeamua twende pamoja kuweza kuionyesha Ndondo Cup 2022. Kwa hiyo kwa kupitia hiyo tumeona kwamba Ndondo Cup 2022 kupitia kingamuzi chetu pendwa cha Star Times, na kwa sababu wakati tunazindua TV3 tulisema 70% ya maudhui yatakuwa ni michezo, na mojawapo la jambo ambalo leo hii tunalifanya hapa ni michezo. Tumeona tukiwa tukifanya vizuri sana kupitia channel yetu, tukianzia kwenye Euro tulifanya vizuri, tulisha yale mashindano. Tumeona hapa juzi African Confederation na hata sasa hivi AFCON Qualifier 2023 zinazoendelea, vyote vinapitia kupitia TV3. Kwa hiyo hili la Ndondo Cup ni jambo letu na tumelibeba, na kwa sababu kule kwetu mikoani wapi kila sehemu Star Times inafika, kwa hiyo tukaona hatuna budi tuweze kushirikiana na wenzetu na vile vyote ambavyo vinaenda mnatamani kuviona, kwa sababu mimi niwaeleze ukweli tu, ndugu zangu wa TV3 wamejipanga sana kwenye upande wa production. Naomba mwapigie makofi kwa hilo, kwa sababu vikao vimekaa vingi sana kwenye upande wa production ya zile mechi zote, yale matukio na nini na nini. Sema tutafanya jambo kidogo Mkazuzu, kama ikiwezekana tulete VAR kwenye Ndondo Cup kwa mara ya kwanza, si mbaya. Kwa hiyo tutalidiscuss hilo kwa mara ya kwanza, msema mtashangaa tukaweka VAR kwenye Ndondo Cup. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuongea, niwaambie kwamba Ndondo Cup rasmi inaenda kuonekana kupitia TV3 ambayo ni exclusive kupitia decoder za Star Times peke yake, decoder za Star Times peke yake. Na kama unataka kuangalia, wewe unachotakiwa kufanya kama unatumia decoder ya antena, basi lipia kile kifurushi cha Uhuru cha shilingi 20,000, utaona michuano hii live. Lakini kama unatumia decoder ya dish, basi lipia kile kifurushi cha shilingi 21,000 cha Smart kuangalia michuano hii live.